Yes, hi everyone. Leo nataka kuongelea kuhusu mziki wetu wa Tanzania. Kwa nini hautoboi sana katika mataifa mengine? Nadhani mtasikiliza ushauri wangu huu kwa wasanii wote mnaonisikiliza Tanzania, tunawapenda. Lakini kuna vitu ambavyo vinatakiwa muimprove kama mtaingia katika soko ama kama mtashindana na hao wenzenu ambao wapo huku na mataifa mengine. I think muda umefika sasa wasanii wetu wa Tanzania muanze kuimba na nyimbo za Kiingereza. Yes, nyimbo zenu ni nzuri kwa sisi tunazozielewa, Waswahili wenzenu tunazipenda, but it is time kama mlivyofanya advancement katika mabiti. Sasa hivi kuna mapiano, ngoma za mapiano zinatoka kali Tanzania mpaka mtu anajiuliza sisi ndio tumeanzisha mapiano ama vipi? So kama mlivyoweka juhudi kwenye mapiano na nyingine zote na mabiti mazuri, basi pia badilisheni pia kwenye communicative skills, communicating skills ni vizuri sana. Nyimbo nyingi za Tanzania zipo katika Kiswahili. Najua tuna hii uzalendo, nyimbo zetu tuimbe Kiswahili, tuimbe Kiswahili. But local people will never pay you enough money. International people ndio watakao walipa pesa. So sasa kama mtaimba za Kiswahili pia nyingine imbeni za Kiingereza ambazo hizo mtajua kabisa hizi nyimbo zitatoboa internationally. Ngoja niwaambie wasanii wetu wa Tanzania, mnaimba vizuri sana, lakini as long as huja perform nje ya Tanzania, you are still a local artist. You are still a local artist. Kama hauwezi ukapata mialiko ya kwenda Marekani, Canada, Uingereza, wapi, hata Dubai tu hapo, you are still a local artist. It doesn't matter wewe ni mkubwa kiasi gani Tanzania. So katika hilo naomba sana mliwekee maanani na msikasirike. Anzeni kuimba nyimbo pia za Kiingereza. Basi hata kama mtachanganya, changanyeni Kiswahili lakini Kiingereza kiwepo, ili kwamba hata watu wakiwa wanapiga hizi ngoma zenu huku, kuna ka element ambapo wanaweza wakafeel kwamba nao wanahusika katika huo mwimbo. Kwa mfano, nyimbo ambayo naisikia kidogo ina perform vizuri kwenye platforms huku, kwenye maklab makubwa na sehemu kubwa, ni ya Msingo ya Harmonize. And big up Harmonize kwa ajili ya hilo, kwa sababu you have really done good. Hiyo nyimbo imetoboa sana huku, kila sehemu inapigwa. Sio Wasomali wanaisikiliza, sio kwenye maklabu ya Waethiopia, wa Eritrea, wote wanaipiga. Wazungu ndio usiseme, wanaipiga hiyo nyimbo. It was creativity kuimba nyimbo katika Kiingereza. Kuna nyimbo moja tu ambayo nimesha kuisikia ambayo ipo katika Kiingereza ya Singeli. Wasanii wa Singeli na nyinyi pia sijawaacha nyuma. Anzeni kuimba Singeli za Kiingereza.